Muite Mrs. Rich Mitindo, Jacqueline Wolper ameweza kushare na sisi furaha yake, na unajua pia Jacqueline Wolper ni miongoni mwa kina mama wachache ambao sasa hivi wanamiliki furaha ya kutosha tu tangu amepata mwanaye huyu hapa, lakini pia tangu amekuwa na mahusiano na blaza yetu anaitwa Rich Mitindo. Hivi ndivyo Jacqueline Wolper amekuwa akitufahamisha mara nyingi. Kuna watu mnasema usiseme ana furaha kwa sababu ya ndani huyajui, na kufahamisha pia na wewe hauyajui pia. Cha msingi zingatia kile ambacho amekizungumza yeye Jacqueline Wolper kwamba sasa hivi anayo furaha ambayo hazani kama ina kifani, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo even if Jacqueline Wolper atavipoteza, eti maybe iwe ni mahusiano, lakini alama ambayo Rich Mitindo amemwachia kwenye maisha yake ya kumpatia mtoto wa kiume huyu hapa Mwite P itakuwa haiwezi kusahaulika kwenye maisha ya Jacqueline Wolper. E bwana, kuna video clip ambayo Jacqueline Wolper ameweza kushare na sisi hii hapa siku ya leo. Najua pia leo ni Jumamosi fulani nzuri, imekaa fresh pia ina sound poa, na uza pia kuitumia kupunguza stress kwa kuenjoy na clip hii hapa kali ambayo Jacqueline Wolper ametusogezea sisi hapa leo, ikiwa kama moment ya kufurahi pamoja na mashabiki zake. Juzi kuna interview ya kwenda kali tu ambayo aliifanya brother yetu anaitwa Rich Mitindo alipokuwa pale Wasafi, na alizungumzia vitu vingi sana mle ndani, ikiwemo ni lini ambapo atakwenda kufunga harusi na Jacqueline Wolper. And najua huenda mlikuwa mnajua ili jambo la harusi kwa Jacqueline Wolper halipo. Hapana, haiko hivyo. Harusi ipo na Jacqueline mwenyewe amezungumza kwa furaha mara nyingi sana kwamba anampenda kinomanoma huyu hapa mwanaume wake anaitwa Rich Mitindo. Cause no bro ambaye ameweza kumfuta machozi Jack. Jack alikuwa anatamani mtoto sana jamani, alikuwa anatamani mpaka anatamani tena. Ilifikia time akaandika kwenye mitandao za kijamii hizi hapa kwamba kwa mwanaume yote ambaye anajua ataweza kumpa ujauzito basi atakuwa na zawadi yake kubwa ambayo hajui ni zawadi ya aina gani, lakini alisema tu atatoa zawadi kubwa sana. Sasa hizo ni background kidogo ambazo Jacqueline Wolper mwenyewe amewahi kuzizungumza. Hii video clip ambayo Jacqueline Wolper ameweza kuipost leo akionyesha chumba chake, chumba hiki ambacho analala mwanae, ni miongoni mwa kauli ambazo alizizungumza Rich Mitindo ile time ambapo alikuwepo pale Wasafi, na alisema kwamba mwanae analala kwenye chumba cha gharama ya takriban milioni 10 za kitizirei, yani hapa Tanzania. Madafu kama madafu, unajua zile. Asa watu wengi nafikiri mlikuwa mna doubt, japokuwa niliona kwa mara ya kwanza wabongo kupitia pesa baada ya Rich Mitindo kuzungumza ile kauli, wengi hamkudoubt sana, but mlitumia ile time kumpongeza kwa sababu anatumia pesa nyingi sana kumfanya mwanae aweze kuwa na furaha. Lakini pia akasema mwanae anamiliki Range Rover, ile toy car, magari ya watoto, toy za kuchezea, ziko zinazouzwa pesa ndefu pia. Hii hapa ni Range inauzwa milioni 4.5. Alisema Rich Mitindo anamiliki mwanae. So ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa ajili ya kuhakikisha furaha ya mama yake ambaye ni Jacqueline Wolper, mama yake na P, lakini pia ni kipenzi chake. Anafurahi kuona mwanae yuko na happy ya kutosha. Kingine ni chumba hiki sasa ambacho nimekupanga, kile ambacho alisema kinagharimu shilingi milioni 10. Leo Jacqueline Wolper ameona isiwe kesi bwana, ameamua kutuma video clip hii hapa ambayo inaonyesha hiki chumba ambacho analala huyu mwanae anaitwa P. Ni chumba cha kwenda, of course ukitazama nini, kitanda kikubwa hiki kitanda. Tusiongee sana, unajua kuna kwenye maisha bwana, kuna vitu tunatiaga hasira sana bwana, unajua zile ni baadhi ya vitanda ambavyo hata wanangu fulani unakuta imekuwa ngumu kukipata. Yaani mimi nakumbuka hiyo time, kuna siku bwana nikogo geto langu, kuna geto niko na mwanangu tuna stay miaka hiyo, skuli huko bwana, tulikuwa na kigodoro chetu tu, yani hata hiki kitanda ambacho analalia huyu mtoto Jacqueline Wolper ilikuwa story. But unaona pia kwamba kuna watoto wanazaliwa afu wanasema umeokota dodo. Yani jifunze kitu hapo. Ukiona vitu kama hizi hapo kwa kina Jacqueline Wolper, mind zitumie kama challenge kwenye maisha yako, anzeni upige mwingi, maisha yazidi kuendelea. Hasa ukipanic ndio inakuwa inasaidia nini ndugu yangu? Wewe cha kufanya, kaa kwenye mstari, pambana, tafuta pesa, mtonyole, alafu make viweze kutokea kwenye maisha. Pambana hela yote yapo. Kama Jacqueline Wolper ameweza, unashindwa nini? Miongoni mwa furaha ya Jacqueline Wolper ni kumfanya mwanae aweze kuwa na furaha. I think hata unaweza tu pia, usimchukie mwanao. Rich Mitindo anakuwa miongoni mwa mafaza ambao wanaopiga mwingi kwenye ndoa yake kwa sababu hajakimbia familia, amemtia mimba Jacqueline na ameweza kumuoa, anaishi naye. Tunachosubiri ni ndoa. Unajua kuna ndoa afu kuna sherehe zile za harusi. Yaani tunasubiri sherehe, mpunga ule pale tuweze kuupiga mwingi.
Wenye wengi kuna mengi bwana. That's why pia Diva the Boss aliamuaga kuolewa kimya kimya, anasema wabongo bwana na macho sana. And I think yeye pia ana harusi yake. Watu waoga siku hizi bwana. Unajua kibongo bongo bwana, government inaamini ndindi hamna, lakini ndindi zipo. Watu wanasana ndindi mtaani huku. Ndio maana dada zetu siku hizi bwana, jambo la harusi wanalipiga kwanza kimya kimya, alafu inafuata ubwabwa. Yaani nyinyi mnakuja kuleta vitu vyenu, watu washaoanaga kitambo, vyeti viko ndani. Asa kumbe nini? Eti harusi isiwepo. Na nikasema Jacqueline Wolper, Mrs. Rich Mitindo, congratulations by the way kwa kile ambacho umekifanya juu ya mwanao. Chumba tumekiona mama, 10 million ulizotu promise, tunaona kabisa zinakuja kuja hapa. Tukipata time tutakalculate. Haya tuhusu na nyinyi. Au sawa sawa bana. Mimi ni Samba hapa, inaitwa Hot Chamber. Next time I'll be back here soon. See you.